Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko, sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 20. Yesu alianza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu katika tafakari ya somo la Injili siku ya Jumatano tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, ambapo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Thomas wa Aquino, padre na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Thomas wa Aquino alizaliwa mwaka 1225 katika familia ya kitajiri huko Aquino, Italia. Alifariki tarehe 7 Machi mwaka 1274 huko Fossanuova, Italia, na kutangazwa mtakatifu tarehe 18 Julai mwaka 1323. Wakati wa uhai wake, akiwa na umri wa miaka 19, alijiunga na shirika la kitawa la Mtakatifu Dominiko, ingawa wazazi wake hawakupenda kabisa kitendo hicho. Mtakatifu Thomas wa Aquino ni miongoni mwa wasomi waliopata kuishi hapa duniani, mtu aliyeweza kuunganisha elimu na uchaji wa Mungu vizuri. Alikuwa msomi mashuhuri na mkufunzi wa vyuo vikuu mashuhuri vya Ulaya kama vile Chuo Kikuu cha Paris, Ufaransa, na Chuo Kikuu cha Napoli, Italia. Akili zake nyingi na maarifa yake mengi hayakumfanya awe na majivuno. Kadiri alivyozidi kufanikiwa kielimu, ndivyo alivyozidi kuwa mnyenyekevu na kumtafuta Mungu kwa bidii. Kanisa lilimteua Mtakatifu Thomas wa Aquino kuwa msimamizi wa wasomi na wanataaluma wote. Yapo mambo mengi ya kujifunza na kutujenga sisi sote kupitia kwake, na hasa kwa wasomi wa nyakati zetu hizi. Yeye alitumia ujuzi wake bila kujibakiza katika kuwafanya watu watambue ukuu wa Mungu. Pamoja na ujuzi wake wote katika mambo ya taaluma, Thomas alikuwa mnyenyekevu aliyejaa hofu ya Mungu na aliipenda sana sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kuadhimisha misa takatifu kwa heshima na uchaji. Ni yeye aliyetunga ule wimbo wa kuitukuza sakramenti kubwa hiyo na ule wimbo wa ninakuabudu Mungu wangu unayejificha altareni. Baadhi ya mambo ya kujifunza kutoka katika historia ya maisha yake ni kama haya yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ni unyenyekevu. Maisha ya Mtakatifu Thomas wa Aquino yanatufundisha sisi sote kwamba hata tunapofanikiwa katika nyanja mbalimbali za maisha, iwe kiuchumi, kimadaraka au kielimu kama ilivyokuwa kwake, ni lazima tubaki wanyenyekevu kwa Mungu na wenye upendo kwa jirani zetu. Elimu yetu isitufanye kuwa na majivuno, tukawadharau watu na kujitenga na Mungu. Jambo la pili tunalojifunza kutoka kwake ni uadilifu. Mtakatifu Thomas wa Aquino alikuwa ni msomi mwadilifu na mwenye hofu ya Mungu. Wasomi wa nyakati zetu hizi tunalo jambo la kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Thomas wa Aquino katika jambo hili. Leo hii imekuwa kitu cha kawaida kumwona msomi aliyefaulu masomo kwa viwango vya juu ndiye mla rushwa, mhujumu uchumi wa nchi, mlevi kupindukia, mvivu, mwenye dharau, majivuno, kiburi, uchoyo, ndiye anayejihusisha na vitendo vya utoaji mimba na mengine mengi yanayofanana na haya. Kifupi, ni msomi ambaye amekosa hofu ya Mungu na amegeuka kuwa jalala la kila uovu. Mtakatifu Thomas wa Aquino hakufanya hivyo. Jambo la tatu tunalojifunza kutoka katika maisha ya Mtakatifu Thomas wa Aquino Ni bidii ya kumtafuta Mungu. Maisha ya Mtakatifu Thomas wa Aquino yanatupa fundisho hili muhimu kwamba tusiishie tu kupata elimu dunia halafu tukakosa maarifa ya kimungu. Ni vizuri pia tukajibidisha katika kumtafuta na kumjua Mungu kupitia neno lake na sakramenti zake. Somo la Injili ya leo linatupa moja ya simulizi maarufu katika maandiko matakatifu. Ni simulizi kuhusu hadithi ya mpanzi. Yesu anasimulia hadithi hii ya mpanzi huku akitaja mazingira ya zilipoangukia zile mbegu. Mazingira hayo yaliathiri sana matokeo ya matunda ya mbegu hizo. Mbegu zilizomea na kuzaa matunda ni zile tu zilizokuwa zimeangukia kwenye udongo mzuri. Tena hata hizo zilitofautiana katika kuzaa, kwani nyingine zilizaa 30, nyingine 60 na nyingine 100. Neno la Mungu linafananishwa na mbegu inayopandwa ili kuzaa matunda ya ukombozi, likisisitiza haja ya kuandaa mioyo yetu kuwa udongo wenye rutuba. Wapendwa, sehemu hii ya Injili inatufundisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tutambue kuwa neno la Mungu humfikia kila mmoja wetu. Hata hivyo, kila mmoja hulipokea kadiri alivyojiandaa, kama vile udongo ulivyoandaliwa kuipokea mbegu ya kawaida. Jambo la pili, namna yetu ya kulipokea neno la Mungu ndivyo tunavyowezeshwa kuzaa matunda au la. Na jambo la tatu, uwezo wa neno la Mungu, namna linavyofanya kazi ndani yetu hadi kuzaa haielezeki. Ni kama vile tusivyoweza kuelezea jinsi mbegu za mimea zinavyokuwa hadi kuzaa matunda. Sisi tunalotakiwa kufanya ni jambo moja tu, lipate nafasi ndani yetu, likue, listawi na lipate kuzaa matunda kadiri ya neema ya Mungu inavyoliwezesha. Nguvu hiyo ya neno la Mungu haina budi kutubadilisha na kutufanya wapya kila siku. Ndugu zangu wapendwa, kama ilivyo kwa mbegu bora inavyotegemea udongo mzuri wenye rutuba ili imee, ikue, ikomae na kuzaa mazao mengi na mazuri, ndivyo ilivyo kwa neno la Mungu ili liingie na kupenya mioyo yetu, likue, likomae na kuzaa matunda bora ndani ya maisha yetu. Linahitaji utayari wetu, imani yetu, upendo wetu, matumaini yetu na ujasiri wetu katika kulipokea, kulipa nafasi ndani mwetu na kuliacha litubadilishe. Neno hili lapita uwezo wa ufahamu wetu. Kumbe imani, matumaini, upendo, uvumilivu na usikivu vyahitajika ili tuweze kuzaa matunda yake. Na ndiyo maana Yesu katika mfano huu wa mpanzi, ukisoma Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 23, anasisitiza umuhimu wa wenye masikio kusikiliza na kusikia neno la Mungu ili liweze kuwapa matunda yake. Katika ulimwengu huu kuna sauti nyingi nzuri, tamu na za kuvutia masikioni na machoni petu zinazoweza kutufanya tusikie lakini tusisikilize, na hivyo tusilielewe neno la Mungu. Lakini pia kuna vitu vingi vya kupenda mbele yetu na kuyafumba macho yetu yasiuone wema wa Mungu kwa kuifanya mioyo yetu iwe mizito. Haya yote ni kama ndege wala mbegu, miamba, miiba na jua kali ambalo ni kikwazo kwa neno la Mungu kuzaa matunda yake ndani mwetu.
Kumbe tunahitaji kujifunza kwa bidii kulisoma, kulisikiliza na kulitafakari neno la Mungu ili hawa ndege wasilile, miamba isilizuie kuzama mioyoni mwetu, jua lisikaushe na miiba isilisonge na kulizuia lisizae matunda yake ndani mwetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino, padre na mwalimu wa kanisa, tujaliwe neema ya kuwa udongo mzuri wa kulipokea neno lake na hatimaye lipate kuzaa matunda ndani yetu na kati ya wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.